Kwanza tumeachieve target yetu. Target yetu ilikuwa tuende robo final, twende 16 bora. Kama tumeenda 16 bora ndio kitu tunachotaka. Kwa hiyo tumeachieve target yetu. Lingine ni kwamba tumepata pongezi kubwa sana kwa kazi ambayo wameifanya. Wameonyesha wameitetea jezi ya timu ya taifa. Bendera ya taifa wameitetea. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo wamelifanya. Wanastahili pongezi na hatuwadai. Hatuwadai kwa lolote lile. Vyote vimeenda sawa. Kwa hiyo siku ya leo tunawapokea hapa kama mashujaa wa nchi. Ya. Na isingekuwa tumefanywa figisu, tungefika zaidi hapo, tungeenda mbali zaidi hapo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mechi ya mwisho ambayo tulicheza na Morocco tulistahili tuvuke twende robo finali. Sema ukicheza na mwenyeji kuna advantage ndio zile, mtu anaondoshwa kwenye boksi, hapo penalty haitolewi. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba tulistahili kwenda robo finali. Na ukiangalia Stars ilicheza kwa kutetea nembo, bendera ya nchi. Na ndio kitu ambacho kilionekana na ndio kitu kilichofanyika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kitendo cha sisi kwenda 16 bora. Maana toka tupate uhuru hatujawahi kwenda. Ndio mara ya kwanza. Yeah. Katika mambo yote lazima watu wawepo. Watu wa kubeza lazima wawepo. Na kama wabezi, maana yake kwamba hakuna kinachoendelea. Kubezi kwao ndio kunasababisha watu wajitume zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla wao walikuja, kuna watu waliona mpaka wachambuzi, baadhi ya wachambuzi, baadhi yao waliona Stars haiwezi kwenda kokote. Hasa mechi na Morocco walisema mpaka half time labda itakuwa 4. Lakini akaja akatokea mengine kabisa. Kwa hiyo sichoshukuru timu imeingia 16 bora, wachezaji wametuma, Gamondi ameonyesha na kitu. Gamondi anaonyesha na kitu. Ushauri aachwe kwenye benchi la ufundi na atafute watu wa benchi la ufundi kwa ajili ya 2027. Na hawezi kuendelea tena kwa sababu tayari kuna kitu kashavuka. Kuna kitu ameimprove, kwa hiyo hawezi kubaki Singida tena. Lazima aende akapate changamoto wengine. Changamoto wengine ni national team. Ndio huko ambako amepelekwa. Na huko alikopelekwa ndio sehemu ya mafanikio. Kwa hiyo hii ndio imempaisha na imempeleka juu zaidi mwaka huu. Yeah. Asante.